Kama ilivyo kwa Waarabu wa Pemba kutambulika kwa viremba vyao, basi hivyo ndivyo ilivyo kwa wanasoka wakifahamika kupitia jezi zao. Katika ulimwengu wa soka, jezi ni zaidi ya kitambaa, ni utambulisho, ni historia, ni sauti ya mchezaji kutoka uwanjani hadi kwa mashabiki wake. Miaka ya 60 hadi 80, wachezaji walivaa jezi nzito za pamba. Hakukuwa na teknolojia wala mtindo wa uwanjani. Walicheza kwa mapenzi ya mchezo, si kwa mwonekano. Hakukuwa na nembo za wafadhili wala maandishi ya kuvutia. Sare zao zilikuwa rahisi, lakini ndizo ziliandika historia. Kisha sayansi ikaingia kwenye soka, jezi zikaanza kubadilika kutoka nzito hadi nyepesi, zenye uwezo wa kunyonya jasho, kupumua na kutunza mwili wa mchezaji. Teknolojia kama Dri-FIT na Climalite na nyuzi nyepesi zikabadilisha kila kitu. Leo mchezaji anavaa jezi kama askari aliyevaa silaha ya kisasa. Lakini jezi hazikusimama hapo, zikageuka kuwa mitindo kila msimu. Klabu kutangaza jezi mpya si kwa ajili ya mechi tu, bali kwa ajili ya biashara, umaarufu na maonyesho. Mavazi haya sasa yanavaliwa na mashabiki mitaani, kwenye tamasha hadi mitandaoni. Jezi ni fashion, ni lifestyle na ni wachezaji wa sasa hawang'ari tu kwa miguu yao, bali kwa nywele, viatu, tatuu na mavazi yao. Pogba na mitindo yake, Neymar naye na rangi yake ya viatu, lakini Rashford na ujumbe wake wa jezi. Mchezaji wa sasa ni mfano wa kijana wa mtaani. Mchezaji wa sasa ni mfano wa kijana wa mtaani anayevaa, anayejiamini na anayebeba ujumbe wake kwenye mwili wake na jezi yake. Jezi za sasa zimebeba ujumbe mkubwa wa haki, usawa wa mazingira, mapambano dhidi ya ubaguzi. Tunapovaa jezi hizi, hatuvai tu kwa mapenzi ya timu, bali kwa mshikamano na dunia iliyobadilika. Swali ni moja: je, tunavaa kwa mitindo au tunavaa kwa maana? Kutoka kwa Pele hadi kwa Mbappe, kutoka kwa pamba nzito hadi vitambaa vya teknolojia, jezi zimekuwa hadithi tunayovaa, hadithi ya ushindi, mapambano na utambulisho. Cheka na jogoo, lakini usimshike manyoya, kwa sababu manyoya hayo leo hii ndiyo yanayoongoza mitindo ya dunia ya soka. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Rose Paul, na hii ni The Reminder.